Kabla ya kuendelea na maswali yoyote, tunatakiwa tujue wazo la kuanza kuandika vitabu wewe kwako lilitokea wapi?
Wazo la kwanza kuandika vitabu limetokea kwenye tulitaka tuanzishe media shuleni. Kwa hiyo tulipotaka kuanzisha media shuleni tukasema kwenye media ndani yake tuweke vitu gani? Sasa tukasema tutakuwa tunafanya kwa namna mbili. Tunatoa kama gazeti tutakaloweka kwenye ubao wa matangazo, alafu tutakuja na taarifa za habari ambazo tutakuwa tunazitoa mstarini shuleni kipindi hiko. Sasa kwenye gazeti tuweke nini na nini? Ndio mimi nikasema nitachukua sehemu ya uandishi niandike visa, simulizi. Wengine watafanya vibonzo, wengine watachora picha, wengine wataandika habari, mimi nitaandika story. Hapo ndo nilipoanza. Sasa nilivyoanza hivyo baadaye nikaenda nikasema sasa kwa kuwa story zangu nazoziandika ubaoni watu wanazifuatilia wanazipenda, kwa nini siandike kitabu? Sasa nikasema fikra nyingi nilizokuwa nazo ambazo pengine wakati ambao nakaa tu mimi naweza nikaa hata kwenye usafiri kuna fikra zinapita kichwani kwangu. Nizifanyeje? Zisiende hivi hivi. Tuziweke kwenye vitabu.
Kwa nini sasa kwenye vitabu ambavyo vinazinduliwa hii leo kuna katika kivuli cha ulimbukeni pamoja na hatima isiyofutika? Kwa nini hivi? Kwa nini maganda yana majina ya aina hii?
Kwa nini majina ya namna hiyo? Katika kivuli cha ulimbukeni, hatima iliyofutika. Kwanza nimetaka kichwa cha habari. Tunaita kichwa cha habari, jina la kitabu.
Jina la kitabu.
Nimetamani liwe linafikirisha, lisiwe la moja kwa moja. Nikisema katika kivuli cha ulimbukeni kuna fikra unapata. Nikisema hatima iliyofutika kuna fikra unapata. Kwa hiyo maana ya kitabu na uhakiki wake uanze kwanza kwenye jina la kitabu lenyewe, likufikirishe ili utamani yaliyomo ndani. Ndio maana hata ukiangalia covers kama ni mtu mdadisi litakufikirisha pia. Kwa hiyo nimetamani nje kumfikirishe mtu ili akienda ndani akutane na maudhui. Tunatengeneza njaa nje ya vitabu kwa jina na lile cover lenyewe, lakini akiingia ndani ndo anaenda kupata chakula.
Sasa okay, tumetoka kuzungumza na mama hapa, amesema kwamba ndoto yake ilikuwa ni kukuona siku moja ukiwa ni daktari, lakini pia wewe ni kitu ambacho unakisomea ni ufamasia mpaka sasa hivi. Licha ya ufamasia ambao unaosomea, lakini umejiingiza katika upande mzima wa vitabu ambao ni sanaa pia. Katika upande wako unaweza kubalansi vipi, yani sanaa pamoja na ufamasia bado ukafanya kazi kwa wakati mmoja?
Mimi nafikiri hii sanaa ni kitu ambacho nina imani nacho. Mimi na imani sana kwenye sanaa na napenda sana sanaa. Napenda sanaa zote. Nafanya uandishi lakini mimi napenda mpaka filamu. Napenda kuona wasanii wakifanya vitu kisanaa. Sasa kwa nini niwe mtu wa taaluma peke yake? Taaluma tutaipata shuleni, lakini sanaa iko ndani yako. Sanaa hauipati tu shuleni, sanaa inaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa kwa nini tuiache sanaa kwa sababu niko shule? Vyote kwa pamoja vinaweza kufanyika. Na mimi nimekuwa miongoni mwa watu niliothubutu kufanya hivyo. Ni sawa sana kijana anayependa mpira ataenda darasani asubuhi, jioni atakacheze mpira.